Walianza vema, lakini mawimbi yalipokuja wakaanguka. Wapo watu walipata wokovu, ghafla dhambi kawapata, nao wakaanguka. Wapo watu walikuwa wema katika imani, ghafla maneno mabaya yakaja, nao wakaanguka. Angalia nawe usije ukaanguka, utunze wokovu wako ili usije anguka.
Kutunza wokovu wako ni jukumu lako mwenyewe, hakuna mtu mwingine wa kutunza wokovu wako. Wokovu ni wako mwenyewe, si wa kiongozi wako. Utunze wokovu wako ili kwamba upate uzima.
Hakuna haja ya kusukumwa kama gari bovu nawe. Usisubirie kwamba ubembelezwe kwenye imani nawe. Usisubirie kwamba usukumwe kwenye wokovu nawe. Mbona kuokoka hukulazimishwa, iwe vipi nawe? Kama nawe ni wa kubembelezwa, ndiko kuanguka nawe. Kama nawe ni wa kusukumwa, ndiko kuanguka iye. Simama mwenyewe kwenye wokovu, utapata faida iye. Hatufanyi ibada kwa mchungaji, ni kwa Mungu wetu iye. Tunafanya ibada si kwa kiongozi, ni kwa Mungu wetu wenyewe. Iwe vipi tuwe wa kubembelezwa ise? Kwani iwe vipi tuwe wa kulazimishwa ise? Tunatoa vitu vyetu si kwa kiongozi, ni kwa Mungu wetu ae. Tunatoa muda wetu si kwa kiongozi, ni kwa Mungu wetu wenyewe. Tunaacha mambo yetu sio kwa mwanadamu, ni kwa Mungu wetu se. Mbona mwenzangu unasubiri eti ulazimishwe se? Eti nawe mwenzangu unasubiri eti ubembelezwe nawe. Ninamjua Mungu, sitangoja eti nibembelezwe se. Nitatumika mwenyewe, sitasubiri eti nilazimishwe mie. Mimi nimetambua ninatumika kwa ajili ya Mungu, ah, nitasimama.
Kutunza wokovu wako ni jukumu lako mwenyewe, hakuna mtu mwingine wa kutunza wokovu wako. Wokovu ni wako mwenyewe, si wa kiongozi wako. Utunze wokovu wako ili kwamba upate